Shida nini tena?
Nataka udongo mume wangu.
Ah, nililijua hilo.
Kijacho. Lo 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 baba kijacho.
Sitaki midongo hiyo iliyochacha.
Lo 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 baba kijacho.
Nataka udongo mwingine kwanza, ina harufu mbaya na nikera.
Sasa kula huo, kesho nitakupa mingine mitatu kama ofa.
Sitaki, nataka udongo. Nataka udongo.
Sasa usiku huu nadhani utaupata wapi udongo? We kula huu, kesho patakapopambazuka nitakuletea mingine.
Sitaki, nakwambia nataka udongo. Nataka udongo.
Lo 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 baba kijacho. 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 Nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijacho kanza sumbua, akitaka hiki naenda chukua, akitaka kile naenda chukua. Kinachonishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Lo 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 baba kijacho.
Wewe unafanya nini usiku huu?
Wewe unaulizwa unafanya nini usiku huu?
Mimi nilikuwa nimekuja tu kutafuta udongo.
Wewe hemu acha kutufanya sisi watoto wadogo. Udongo usiku?
Ndio. Mke wangu kaniagiza udongo.
Alafu sikia, unavyoulizwa na watu wa serikali inatakiwa uwe makini sana kujibu maswali yetu na sio kujitafuna tafuna tu.
Lakini mke wangu ni mjamzito, kwa hiyo alikuwa na hamu na udongo, na ndio maana kaniagiza nimefika hapa.
Sikiliza, una bahati sana. Yaani una bahati kwa sababu tunakufahamu, la sivyo tungevunja miguu hiyo. Potea. Potea.
Baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijacho kanza sumbua, akitaka hiki naenda chukua, akitaka kile naenda chukua. Kinachonishinda
Mke wangu,
anavyonituma sana neza usiku. Lo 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 baba kijacho.
unafanya nini tena?
Yaani huyu kama sio role model wake Mwakinyo, basi toa kidogo. Maana muda wote anawaza mazoezi na push up. Sasa sikia, ngoja kwanza niende chooni. Nikirudi unanipa udogo wangu, sawa?
Mimi udongo nitautolea wapi?
Unanisemesha?
Hapana. Nasema tu TANESCO siku hizi wakati umeme.
Ehe. Huyu sasa ndo mwanaume wangu mimi.
Sawa. Twende ndani sasa.
Nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijacho kanza sumbua, akitaka hiki naenda chukua, akitaka kile naenda chukua. Kinachonishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Lo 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 baba kijacho.
Mume wangu ule udongo wa mwanzo uko wapi?
Wewe kula huo. Ule si ulisema umechacha?
Ule una harufu nzuri japo umechacha.
Ulisema una harufu mbaya.
Achana nao, kesho nitakutafutia mengine.
Kesho tena kati nataka nile sasa hivi. Yaani nikimaliza tu nataka ule.
Mimi sijui, naomba uniache nilale. Na ungejua nilipoutolea huo, hata ungenionea huruma.
Ni kwa ajili ya mwanao. Hebu inuka kautafute bwana.
Mke wangu, naomba uniache nilale hata kidogo tu, maana nimechoka.
Hii ndoo ya maji. Unajua nitafanya kitu gani endapo utakuwa umelala hapo?
Lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Lo lo
Hiyo hali ni ya kawaida sana mwanangu, mwanamke anapokuwa katika nyakati hizo za ujauzito. Cha msingi wetu ni kujenga uvumilivu kwake.
Kumbe ni kawaida tu, na nilikuwa sijui mama.
Kwako naiona ngumu mwanangu, kwa sababu ni mara yako ya kwanza na ni uzazi wako wa kwanza. Kwa hiyo changamoto lazima uzizoee.
Sawa, wacha tuone. Na mdogo wangu akirudi utamwambia nilipita, aje kuniona, maana kuna kitu nataka aje nisaidie.
Sawa baba, tamfikishia salamu, najua atakuja tu akisikia umemuita. Lakini pia nipo hapa nasubiri kwa hamu kabisa ujio wa mjukuu wangu, maana sielewi mpaka sasa hivi kama nitapata mume au nitapata rafiki yangu.
lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba kijacho.
Yaani mwanaume mshenzi kabisa wewe. Asubuhi asubuhi umetoka hapa kurupu na niacha mimi mtoto wako anauliza kila dakika baba yuko wapi, baba yuko wapi?
Ungemwambia nimetoka nimeenda kumtafutia. Huyo muelewa. Nadhani angeelewa.
Hebu nibishege mimi. Kwa hiyo muona anaongea huyu, si ndio?
Jamani, si umeniambia Kalia anamhitaji babake? Naomba uniache nikapumzike, maana kuna vitu haviko sawa.
Lo baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba kijacho. Lo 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 baba.
Situngeingiza godoro ndani ndio ingekuwa vizuri zaidi.
Najisikia kulala hapa. Kwa hiyo kama unaweza naye njoo ulale. Hizo dharau. Ujue mimi sipendi mambo yako. Sijui umenielewa? Naomba uje tulale hapa. Sitaki makelele na wewe. Kwa hiyo
Lo lo baba kijacho. Nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie.
lala mume wangu. Baadaye kuna kazi nataka unisaidie.
Akitaka hiki naenda chukua.
Jua kali.
Nilijua kali baba, usipoangalia unakunywa hata mkojo wako.
Dada, habari.
Dada, habari.
Safi kwema.
Nini?
Nyinyi sikilizeni. Kama mna maneno ya kunisimamishia hapo niambieni niondoke, mnanipotezea muda.
Nakuja, nakuja.
Niachie mimi. Niachie mimi.
We, acha tamaa. Sasa ngoja Sherukani nikakuonyeshe vipi sasa. Subiri, nimesahau. Sasa nikamwambiaje?
Mwambie stupid, I love you so much.
Umelipwa kitu. Sasa naamini kwenye maneno yako ya kizungu yule atoki. Dakika moja. Stupid love.
Yaani wewe unanitukana mimi?
Lakini mimi sijakutukana.
Mtazame kwanza mtu wenyewe ende.
Mama, naomba umwambie mwanao atoke. Mwanao kanichukulia vitu vyangu, alafu kile rahisi kakimbilia ndani. Naomba umtoe mwanao.
Nimekusikia mwanangu. Nenda, nitaongea naye. Kama na vitu vyako basi atakurudishia.
Mama, nakwambia zungumza na mwanao. Narudia kwa mara ya pili, zungumza na mwanao. Usipomrekebisha basi sisi ndo tutamrekebisha.
We Chadi, hebu toka humo ndani. Aya, kina kukimbiza nini?
Mama, listen. Yaani nisikilize kwa umakini. Unajua yule niga mimi nilikuwa naye studio. Alafu tulipokuwa pale studio tukaanzisha rap battle. Na kama unavyojua kwenye neighborhood yote mimi ndo mkali wa hizo kazi. Sasa katika ile battle mimi nikamsmoke. Nilivyomsmoke jamaa akawa hajakubali. Akataka aanzishe fight pale. Sasa mimi kama unavyojua mimi Mnyamwezi, sio vitu vyangu hivyo. Nimejaliwa tu sauti ya kurap. Sio ngumu mimi kupigana siwezi. Kwa hiyo nikaamua tu ku take off. Ndio nikakimbilia nyumbani.
Mbona anasema umemwibia vitu vyake?
Come on mama. Yaani take a look at me. Naiba nini pale? Ana nini cha maana cha kuibiwa yule? Mimi sijachukua kitu bana, nisingizia.
Chadi, naona utafuta balaa sasa hivi. Hivi wewe mtoto nikwambieje? Unataka nikupoteze tena kwa mara nyingine au? Yule mwenzio amesema usiporudisha vitu vyake basi atakufanyia kitu kibaya. Unataka nikupoteze? Kwa nini usibaki na hiyo kazi yako ya usanii?
Okay. Okay ma. I feel you. Ila wakati nakimbia kuja hapa nimepoteza Crocs zangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukaninunulie.
Nimekuelewa. Sasa wewe fanya ujinga wako. Lakini kakako alikuja hapa. Amesema ana shida na wewe, anataka kuonana na wewe.
Achana naye bwana.
Pole sana mume wangu. Sasa ile kazi ipo kama hivi. Unajua kwa sasa mume wangu huna gari wala mkokoteni. Hadi nakuonea huruma. Na una maisha magumu sana. Lakini sasa mtoto wako leo anataka uendeshe gari.
Naam.
Unadhani mimi mwanao huyo nahisi atakuja kuwa dereva.
Ubondia kama Mwakinyo hataki tena.
Inaonekana na vipaji vingi sana. Yaani huyu atatuingizia sana hela.
Mimi gari natoa wapi jamani?
Na mimi nilijua yote mume wangu. Kwa hiyo wala usijali. Nimeandaa ka ST chetu. Tunacho na tunatamba nacho.
Hakitaka hiki naenda chukua, hakitaka kile naenda chukua.
Taratibu. Mwanao atakaye kaeka. Let's go.
Lo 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 baba kijacho lo. Lo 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 baba kijacho lo.
Ona sasa wanatupita, unakubalije tupite baba K? Hebu changamka basi ili wajue gari yetu ina moto.
Lo lo lo
Tell mwaga mafuta basi ya.
Lo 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 baba kijacho lo. Lo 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 Baba kijacho yo.
Muone mimba gani kama unazaa dunia. Mwangalie, mwangalie na komwe lake, sura kama amejambwa.
Mume wangu.
Ehe Mungu, nakuomba sana Mungu, huyu mwanamke usimwamshe. Alivyonichosha hapa nilipo, nimechoka sana. Mungu, Mungu wangu, nakuomba usimwamshe.
Lo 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 baba kijacho yo. Lo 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 baba kijacho yo. Lo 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 baba kijacho yo.
Ujue Bigi, mimi kusema kweli mpaka sasa hivi sielewi jamaa alitumia busara gani. Ujue haiwezekani mtu tu from nowhere na sijawahi kumuona kabisa katika maeneo haya kutugea ile hela usiku ule.
Ni kweli. Na kingine ukweli kwamba mimi sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea kwamba yule jamaa atakuja kutoa pesa kama hiyo.
Bigi, mimi sikufichi, kama tutaendelea na hizi mishe, tutaendelea kupiga hizi kazi za sungusungu, mimi sikufichi wala nitakuwa na mwili kama wako.
Ndugu yangu, tena usiombe kabisa upate mwili kama kwangu. Yaani huu mwili una shida sana. Nakumbuka kuna siku yani tulikimbizwa. Ile siku we. Yaani bila kujificha, lingikamatwa. Ni tulikimbizwa balaa. Sema usihitaji mwili kama kwangu. Na vipi kuhusu habari za Ankara?
Mpango wa mokoto. Bigi kule 5,000.
Sasa kaka, pesa ni 15,000. Unajua yule jamaa ametumia busara kweli akatupa 15,000. Lakini sasa nashangaa kwenye haya magawanyo unanipa shilingi 5,000. Changamoto iko wapi kakaangu?
Sasa Bigi, mimi ndo nilikupa mchongo. Ujue mimi ndo nilokushauri bwana Bigi, tupige kazi ya sungusungu na mwenye kingi uongezewa, kwa sababu mimi ndo nilotoa idea, inabidi nipate kingi. Alafu Bigi, angalia basi ndugu yangu, mwili wako tu unaonyesha unacho, mimi sina. Acha mimi nile nile hizi hela hela hizi na mimi nipate mwili kama wako bwana.
Ni kweli kaka, wewe ndo kila kitu kwangu. Lakini sasa wewe kunishawishi mimi nije kunisungusungu isiwe sababu kuniumiza sana. Sasa tufanye kitu kimoja. Basi nipe shilingi 2,000. Wewe shida yako sio kuzidi, utazidi hapo. Nipe shilingi 2,000 nione na shilingi 7,000 unabaki na shilingi 8,000. Inakuwa umezidi hapo, unasemaje?
Basi sawa Bigi, leta na hii.
Basi. Basi nitaishi nayo. Vipi leo tunaingia tena usiku?
Kwa faida hizi Bigi lazima tuingie. Alafu sasa leo tunaanza kwa Masani bondeni kule, tunaibukia Kiburugwa.
Utanipoteza. Haya bwana.
Aisha. Aisha. Sasa kama msalani penyewe alipo, atakuwa ameenda wapi?
Lo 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 baba kijacho lo.
Unajua bwana, maisha yalivyo, yaani maisha yana njia mbili, kuna ya kushoto na kulia. Lakini vijana wengi wa siku hizi wakiamua kwenda, wakiamua sehemu fulani kuna mafanikio, wote wanaenda sehemu moja. Kama biashara fulani ya Big G ndio ina mafanikio, basi watu wote wanaenda sehemu moja. Kumbe wanachosahau hata maji ya kandolo haya nayo biashara. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa apite, huyu aende kulia, huyu kushoto, mbele ndo wanakutana kwenye mafanikio, lakini sio wote kukaa katika njia moja.
Sasa ndugu yangu hapo mimi ndo nimekuelewa. Ndio maana ndugu yangu, si ndio jana huyu?
Wenyewe wanasema G.
Sasa wewe ulimpataje pataje?
Yaani rahisi kama kunywa maji.
Kuna vitu rahisi tu kwangu mimi. Alafu ndugu yangu inabidi nikupige msasa. Wewe una mdomo mzuri wa kuzungumza kwenye kutafuta hela. Mzuri sana, lakini kwenye kutongoza 0.00. Kwa hiyo natakiwa nikupige msasa, nikukalishe kwenye mfumo, kwa sababu mimi naumia kuwa na rafiki ambaye hajui kutongoza. Yaani naumia sana. La ya kuwa na rafiki muwe mnapea. Muwe mnapea, mkienda kushoto mnaenda huyu akirudi hivi mnarudi. Lakini wewe ndugu yangu una changamoto. Changamoto yako kubwa sana. Kwa hiyo lazima nikutengeneze. Ni rahisi tu. Yale yale maneno ambayo umefeli wewe, ndio yale ambayo nimetumia kumpata. Umeona mtoto jana leo kaja geto na weka nini na chiki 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 chiki.
Au ndugu yangu utakuwa umemloga mganga wako akopeshe.
Kaloge wewe kama rahisi kaka. Kama kuloga ndo unapata mwanamke, kaloge wewe. Eh? Yaani mimi nimloge mwanamke? Mimi namloga labda kwa lakini sasa kumloga kwa edu. Sasa asubuhi tuloge mafanikio.
Sasa
Sese, sisi, soso, susu.
kweli hapa nimepata, nimekosa, nimekosa kabisa. Sasa si bwana ungenea nipata kimoja. Ila ngoja nikapige dewa, naweza akashoga yake. Maana butua hata simwamini mwongo mwongo kweli.
Beats imekuja hard, mi mwenyewe hard, nikileta man ngoma yangu inakuwa bad. Pisikali zikiwa good zinanipa mood, hata bila food nikitoa rhyme ni flood. Napenda kodi wenchana, mi so busy body, nipo single super love with somebody. Spend girls mi napenda tu their body, sijui mapenzi na kufanya tu ambado usinipenda mi, kuna Yesu na babako. Sideti na watoto mi na deti na dadako, maskini tuna soko mapenzi ni pochi yako, eti amenisalita nachotaka wewe unacho.
Ah, wanangu umetisha kinoma noma yani. Yaani raundi hii hakuna kuzidia kaka.
Yaani bro, as I told you, kwenye hii neighborhood yote, hii street nzima mimi ndo mkali. Na hii ngoma nikisema niingie studio nikaiachie, mzee inakuwa benga. Yaani hakuna mtoto ambaye anaweza kanizuia.
Kabisa. Yaani ninahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Alafu safari hii sasa mimi nakuwa bodyguard wako. Nakaa nyuma yako hata kama nzi akija mimi nampangusa.
Acha bwana.
Hiyo kaka haina shida, lakini usinisahau ujue. Ukitoboa kesho mimi unanisahau.
Mungu amenijalia mimi kipaji kwa ajili ya kuinua na nyinyi. Kwa hiyo hold out mwanangu, lazima nitawakumbuka.
Haina noma mwanangu, tuombe Mungu mambo yawe safi.
Wewe usiwaze. Sasa hapa kuna ngoma nyingine naiandika. Nataka nikishaachia tu hii ni spoil, niachie na hii nyingine.
Eh? Ah, unyama.
Ninao, ninao. Subiri vipimo. Ninao, ninao. Chukua hatua. Hapo naambiwa zingatia matunda, sijui fanya mazoezi kwa wingi. Na kuonea huruma sana ndugu yangu. Yaani ile chaka uloingia. Haya.
Sasa huruma ya nini unayonionea mimi?
Huruma nini vipi? Yeye na dada sasa hivi nyinyi mnazingua. Hampo makini. Yaani mtu mmetongozana jana, leo naenda kumpa samaki aina ya papa. Hivi una akili timamu wewe? Labda nikupashe na nikupashue. Yule ndugu yangu ameng'atwa na mbuzi. Hatumia dozi. Mbona shangaa hivyo? Au ameshakwambia na ile familia ya watu wa Marekani?
Hivi unavyoongea una uhakika au unazunguka zunguka tu kama tiala isiyokuwa na kazi?
Hakika Itima, mimi nakwambia nina uhakika. Sasa hapa ubaya ubaya. Mimi mwema? Mimi sio mwema na wema huo sijawahi kuwa nao. Butua umeakanyaga, mtoto akija na lile shepu mimi humu. Nitafaidi mwaka huu.
Ro, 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 baba kijacho ro. Nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijacho kanza sumbua, akitaka hiki naenda chukua, akitaka kile naenda chukua.
Sasa mke wangu, unaondokaje nyumbani bila kutoa taarifa? Au hizo ni amri zako ambazo unajiamlia? Inabidi ukiondoka inabidi utoe taarifa. Sasa huko kama kuna kitu kibaya kimekukuta.
Nilikuwa namna ndizi ndio maana nikaamua nije hapo nije nichukue nile. Kwa hiyo kila anapoenda tena ndo anakupa taarifa. Bwana nimeenda kuchukua ndizi, nimeenda kuchukua limao, ndimu.
Wakati mwingine inabidi utoe taarifa baba yangu.
Na hiyo hali yako inabidi nikukee nikuangalie vizuri.
Hakuna kilichoharibika. Si umenikuta mzima au?
Basi twende nyumbani.
Ah, si uniachie bwana, natembea mwenyewe. Kama bado tena yeye.
Ah, chumba. Umelimisi geto tena dakika mbili tu. Tuondoke.
Hebu niache huko. Yaani mimi ninakuja, ninatoka kwangu, ninakuja hapa, ninajichekeleshesha, ninajihangaisha, kumbe ni tu wewe mgonjwa.
Yaani nimeathirika na nini? Nimeathirika kisaikolojia, nimeathirika na mimi kama kuathirika, nimeathirika na mapenzi. Yaani mimi nikiwa na wewe nakata nazipanga na count down, yani kama DJ anavyo count down nyimbo zile. Mimi naweza hapo, nimeathirika. Yaani kama kuathirika kwa sababu ya kuwa na wewe kutokuchoka, hapo mama nimeathirika. Tena nimeathirika kwa kiwango cha fly over. Nimeathirika mama.
Yaani wewe umeathirika. Yaani wewe kiufupi una ukimwi.
Yaani mimi nina ukimwi. Hivi ukinitazama mimi nimekaa kiukimwi ukimwi? Nitazame niangalie. Niangalie tu. Unaona mimi nimekaa kiukimwi ukimwi? Hivi ukimwi unaujua mama? Ukimwi unaujua, wale wenye ukimwi na mimi ukiniangalia tunafanana? Acha kusingiziana magonjwa ya ajabu ajabu bwana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu asitupe hayo magonjwa kwa sababu sio magonjwa mazuri. Mtu anakunywa vidonge kila siku mpaka anaingia kaburini. Alafu unaniombea huo ugonjwa mama, kweli unakaa unaniombea ugonjwa kama huo mimi? Magonjwa gani ya kuombeana kama hayo? Unataka mimi nisiwe na wewe? Ukimwi sina na nitaendelea kuwa na wewe mama.
Niache.
Wewe nani kakwambia kama mimi nina ukimwi? Ni nani amekwambia kama mimi nina ukimwi?
Yaani yule rafiki yako aliyonitongoza mimi jana ndo alioniambia kwamba wewe umeathirika, wewe una ukimwi. Tena alivyokuja hapa alikuletea wewe dawa. Wewe mwenyewe unaona aibu kwenda hospitali kupokea dawa, ndio unanituma rafiki yako. Sasa yeye anania njema na mimi. Ndio amekuja amenifikishia. Wewe si lengo lako ni uwe.
Ah, ina maana Duli kakwambia mimi nina ukimwi. Ah? Duli anayaweza. Anapenda kuharibu, alafu kutengeneza hawezi. Nisikilize mchumba, mimi ukimwi sina. Hebu twende bwana wewe.
Niache. Tena kuanzia leo ukiniona natoa hapa mguu usinitafute tena. Yaani ndio tumemalizana. Na tena homba. Yaani homba kweli. Niende kupima afu nisiwe nao. Yaani nikiwa nao tunagawana majengo. Yaani hii nyumba tunapasua kati kwa kati na tunagawana. Alafu wewe mimi utanijua mimi nani? Mgonjwa wazimu mkubwa. Mtu mwenye hivi hivi.
Ah. Duli utaweza? Utaweza Duli? Miziki yangu sio miziki poa mzee. Wewe unaharibu. Mimi naharibu, natengeneza, naharibu tena. Baridi. Wewe si unayataka Duli? Utayapata. Alafu aibu utaona wewe mzee.
Lo, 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 baba kijacho. Nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijacho kanza sumbua, akitaka hiki naenda chukua, akitaka kile naenda chukua. Kinachonishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Lo, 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 baba kijacho. Lo, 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 baba kijacho. Lo, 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 baba kijacho. Lo, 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 baba kijacho.
Mke wangu, mbona unasimama sasa? Tuendelee na safari.
Bwana, mimi nataka harufu ya petroli nipeleke sheli.
Nishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza.
Harufu ya petroli? Kwa hali hiyo mke wangu, wewe unataka uende sheli.
Sasa mimi nifanyeje na mwanao ndo kataka kusikia hivyo?
Unanitafutia tu nikae niongee ili nionekane mimi mbaya. Hiyo petroli unataka kusikia wewe au anataka mtoto? Mbona unapenda kumsingizia huyo mtoto vitu vya ajabu?
Sasa kwani wewe hujui kama mimi ni kila hela anashiba? Na ndo anataka harufu ya petroli kapitia mimi kwenye pua zangu.
Kuna muda unakuwa unataka niongee ili nionekane mbaya. Wewe, twende nyumbani. Nitakupiga makofi sasa hivi.
Nataka petroli.
Basi basi mke wangu.
Baba kijacho. Lo, lo, lo.
Sheria namba 1 ya kutongoza ili ufanikiwe, unatakiwa uwe msingi kiuno. Yaani hapa kati panatakiwa pawe
Vitu vya
Unajua eh? Basi kama unajua nenda bana.
Sasa mimi nilijua ticha ukipiga vitu vya Fally Ipupa mimi nagezea. So unajua ile mazoezi tunapiga warm up kidogo.
Wewe unataka kumzidi mwalimu au? Mimi si ndo nakuelekeza. Mimi si ndo nataka nikupe material, mbona kama material unanipa wewe sasa?
Basi basi teacher, tuendelee na somo.
Nitakuacha mimi. Duli, nitakuacha. Nitakuacha. Lakini sio kiuno tu. Kiuno bila maneno ni hakuna kitu. Yaani sawa sawa na dereva anayekosa leseni hawezi kuitwa dereva. Kuna vitu vya ziada ukiondoa kunyumbulika kwa kiuno chako, kuna vitu vya ziada, kuna matamshi, na haya matamshi vijana wengi hamna. Mimi nishavuka huko kwenye ujana. Kwa hiyo kuna kijiti kinaitwa swags. Sema swags.
Swags.
Usiseme swags, sema swags.
Swags.
Unatakiwa meno yako yawe yanaenda tofauti. Say swags.
Swags.
Yeah man, unatakiwa utamke hivyo swags, swags. Kwa hiyo iko kijiti nikikupa, ukiongeza na maneno kidogo tu, mwanamke yoyote yule akikukataa, niite mbwa, kama wanawake wanavyoita wanaume mbwa. Shika hiki. Tafuna, zungumza na mwanamke yoyote yule, yoyote yule mwenye wazifa wowote yule, akatai. Call me teacher.
Basi teacher, hilo limeisha. Usijali, mimi leo leo hapa matokeo utayaona. Sio mimi miakili mingi.
Maisha hiyo.
Baba kijacho. Lo, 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 baba kijacho.
Mke wangu, mbona unabeba maji tena? Nimeshakwambia kaa upumzike uangalie hali yako. Sio tena ubebe maji.
Kwani shida nini?
Hivi hujionee huruma na hiyo hali yako? Shida ni kubeba hayo maji.
Kwa hiyo nilivyobeba hapa kimetokea nini au kimeharibika kitu gani?
Mimi nahisi hatuelewani. Nimeshakwambia kaa pumzika, maji nitabeba mimi.
Basi sawa mume wangu, nimekukosea. Nisamee sana. Sasa hapa cha kufanya inabidi sasa uchukue mume wangu maji haya ukarudishe kwenye bomba ili mlongo uishe. Unaonaje?
Sijamaanisha hivyo.
Si nisikukwaze, tusifike mbali. Chukua maji arudisha. Mbona njia rahisi yapo?
Baba kijacho.
Sonyo, nimekusimamisha hapa nina machache nahitaji kuongea na wewe. Yaani ni ngumu sana mtoto wa kiume kumuona mwenzako anataabika alafu unamdhulumu pesa zake. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe naupenda sana usingizi. Napenda sana kulala, lakini nimejitolea kuwalinda usiku mzima ili na mimi nijue nafaidika vipi. Yaani inawezekana mimi napigwa na baridi, nang'atwa na mbu, alafu nyinyi mnachukulia poa tu. Oya mzee, hela yetu utalipa lini?
Mbona kuna mambo mengi sasa? Wewe mwenyewe unajua kipato changu sasa hivi kimekuwa kigumu. Mimi nitakulipa.
Sikilize bwana Sonyo, haiwezekani kila siku nitakulipa, nitakulipa, nitakulipa. Hii wiki ya pili mzee wangu, sawa? Mimi nimekuja leo kistaarabu na nimekuja na maneno mazuri tu kukuuliza kwa hela yetu utatulipa lini. Ila endapo nitarudi kwa mara nyingine, sitokuja na sura hii.
Sitokuja kitozi tena, nitakuja kikazi kazi, kwa nitakuwa kweli nimefuata hela yetu.
We, kitu kibao unamaanisha nini? Kwa unataka kunifanyia nini?
Ninachomaanisha ni hivi, nikija kwa awamu nyingine nitachokifanya nakijua mimi. Sasa endelea kung'ang'ania hizo hela mfukoni kwako.
Hapa inabidi ni force nipate hela yake. Maana huyu jamaa ashaanza kunitisha. Na sijui anataka kunifanyia nini. Ila haina noma, nitamlipa tu.
Ina maana hiki kijiti ndio kimesababisha yote haya. Kijiti si nimempa mwenyewe huyu eh? Ah, sio kweli. Kama ni dawa basi nikaitumie mwenyewe. Ah, we mwanamke mzuri huyu, simwachi.
Nyumba siwaelewi.
Nakupenda.
Mimi si nimekwambia kaka, hii riziki yangu. Mtoto amenipenda, angalia handsome boy hapa. We nini hivi vitengo vyetu, vitu vyetu hivi. Mchumba, tuondoke. Kwa hiyo mzee baba. Ah.
Lo, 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 lo.
Mwanangu kuwa kuwa nikutume, nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12.
Nahisi mwenzenu nimeumbiwa mateso, narudi nimechoka ili nitulie geto. Mama kijacho kanza sumbua, akitaka hiki naenda chukua, akitaka kile naenda chukua. Kinachonishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Lo, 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 lo.
Mke wangu, haya mazingira yote nani kayafanyia usafi?
Kwanza bora hata uliporudi, maana huyu mwanao tangia asubuhi kamka na kelele anataka kuimbiwa. Nimeimba mpaka nimechoka. Bora babake umerudi sasa, umwimbie mwanao na mimi nipumzike.
Sawa, kama anataka kuimbiwa, muimbie, mimi niko ndani napumzika.
Unajua mimi dharau sipendi. Kwa hiyo nilichokiongea hujakisikia?
Si umesema mtoto anataka kuimbiwa?
Sasa ndio uimbe.
Sasa mke wangu, mimi mwenyewe unajua kipaji cha kuimba sina. Mimi mwenyewe kazi zangu ni nginja tu.
Ah, basi sawa. Kama huwezi kuwa mpenzi mwimbaji utakuwa mpenzi mchezaji. Naimba. Sasa ole wako usicheze. Wewe hapo naona nichangamsha mwili. Menipa mua na kifundo. Nini nini nani? Nini nini? Nini nini? Kiuno kigumu kama maisha yako. Unachezaje kama nyoka hivyo anajivua gamba?
Unigeuze hivi.
Mtu mwembamba kama ukuni. Hebu kata kiuno vizuri hapo wewe.
Au nigeuze hivi.
Nani kiuno? Hey.
Hapa ilikuwa noma leo. Yaani udwafu angeniona hapa pangechimbika. Leo ungekuwa msala wa Shabani. Sema ndo shida ya wabongo. Yaani ungekuwa Wanyamwezi mambo haya hakuna kabisa Wanyamwezini. Mtu mwingine ana flash tu fresh, maisha mengine yanaendelea. Mtu kitu kidogo tunafuatiliana. Mimi ndio ngaza tu mbele huko. Chuma mbele ndio ungepigwa chuma.
Lo, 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 baba kijacho. Lo, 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 baba kijacho. Lo, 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 baba kijacho.
Ah, mimba hii inanitesa sana. Haya baba, muda huu wa kufanya majukumu yako. Si unaona tena nimetoka kuoga. Unizurulishe tena mzuri nipate kukauka.
Tulie geto, mama kijacho kanza sumbua.
Mke wangu, mbona unionee huruma? Mimi nimechoka sana.
He, unavyonitilia huruma kwani mimi ndo nimesema si mwanao?
Shinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. Lo, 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 baba kijacho.
Mtoto wangu, ongea na mama yako, mwambie nimechoka sana, maana nimekata miuno kama yondo sister, yaani mwili wote hapa siuelewi.
Yaani hapo sidhani kama kakataka kuelewa. Akitakaga jambo lake huyu. Wewe fanya tu kama alivyokuambia basi.
Lakini mke wangu, mimi sinaongea na mtoto.
Sawa ndio sasa kuelewa mimi nifanyeje? Wewe mbebe bwana, mambo mengine yaisha.
Lo, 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 baba kijacho. Lo, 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 baba kijacho.
Vipi chef?
Safi.
Vipi hapa bro?
Kama kawaida, karibu.
Sasa hapo cha kufanya wewe tusubiri hapo maana tuna jambo letu.
Baba kijacho.
Ah, tuendelee baba na jambo letu.
Sasa mke wangu, si tungetumia gari?
Sawa, ongea naye kama kubali mimi shega, mimi sina kauli, nitapinga nini? Mimi ni nani?
Mama kijacho kanza sumbua, akitaka hiki naenda chukua.
Mwanangu, naomba nikubebe kwenye gari, maana mgongo wote umechoka.
Nishinda ni kimoja tu, anavyonituma sana neza usiku. No.
Amekubali.
Ah, twende.
Lo, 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 baba kijacho. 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 Lo, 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 baba kijacho.
Lakini mimi nimekuja na changamoto nyumbani kwangu ambapo ninapoishi mimi na mke wangu. Mke wangu ni mjamzito, lakini kuna tabia ambazo anazozionyesha mimi sizipendi. Nilikuwa naomba kama kuna dawa ambayo unaweza ukanipa ili nimpe aweze kutumia na aweze kukaa sawa.
Ndakubola egento kimwe kogoni ugule eyogo neholini ndakunga ugule bwahene, ila hapo nilikuwa naongea na wazee wangu, sawa. Dawa ndakupatia ila masharti yake.
Mechara. Haya, unaelekea wapi?
Kwa mama una enjoy mimi ninavyokaa ndani muda wote. Yaani swala la mimi kukaa ndani kama utumbo afu mtoto wa kiume, wewe unalienjoy unalifurahia. Mimi siwezi kukaa bwana mama bibi, sometimes nitoke nje nikakutane na watu, nipate rhymes mpya, nipate lyrics mpya, nipate melody kali, kwa sababu sisi wasanii tunaandika ngoma zetu kulingana na vitu ambavyo tunakutana navyo katika mazingira ya kila siku na jamii zetu. Kwa hiyo nikikaa ndani humu nitashindwa kuandika ngoma kali, lazima niende out kidogo nipate mistari.
Sasa ukienda huko usichelewe, maana mimi nataka nitoke na safari zangu.
Mimi narudi chapo. Alafu mama, kuna kitu nimekumbuka. Juzi nilienda kumvisit bro pale kwake kumsalimia, lakini kuna scenario nimeikuta pale sijavutiwa nayo kabisa. Yaani nimekuta yule mke wake anamshautia, anampigia makelele, anamfokea kama mtoto mdogo. Yaani unaweza ukasema kwamba bro yeye pale ndo kaolewa. Kama vile yeye sasa ndo mke wa Aisha Chogo. Kile kitu mimi sijavutiwa nacho, kilinikera.
Nikasema nitakwambia lakini nimesahau. Sasa hapa nimekumbuka, ni maana nikwambie.
Haya, wewe mambo ya ndoa unayajua Chadi. Mwanangu, mbona una kelele saa nyingine?
He. Hilo nalo kosa. Yaani hapo tena nimekosea.
Sasa kama ndo mapenzi yao.
Basi mama. Nisamee mimi.
Ah, wewe nenda, mimi nitashughulikia wewe mimi.
Na.
Afu mbona unywi? Toka nimefika hapa mimi ndo nakunywa mwenyewe.
Hamna shida mama, kunywa. Mimi unaponiona hapa nimeamka na hangover ya siku 3. Juzi nimekunywa, jana nimelala nazo, leo niongeze tena mama. We kunywa.
Afu baby, mimi naomba uninunulie simu, maana hii simu nayotumia nimetumia muda mrefu sana.
Sasa hapo kwenye simu hapo huku si zimekuja iPhone 17, mimi nakuchapa 18.
Kweli?
18?
Mafuja.
Bwana, kuanzia leo hii utakuwa unaenda kufata dawa zako mwenyewe. Mimi unanicholesha, wewe unanicholesha cholesha. Hata niseme ukweli bwana. Unanicholesha, nakaa nasimama, naonekana kama mimi ndo naumwa, naonekana kama mimi ndo muathirika.
Ina maana huyu anaumwa?
Iya. Kwani hujamwambia huyo? Haumwi. Haumwi huyo. Shika. Shika vidonge vyako bwana vya ukimwi bwana.
Naniliu?
Naniliu nani? Bila panapoliwa ndipo panatolewa vyombo. Untouchable.
Yaani wewe mshenzi wa tabia. Sisi wanaume tunakesha usiku kucha kulinda mazingira ya hapa, lakini haiwezekani wewe ukawa unaiba. Na juzi tu nimetoka kukufuata nikikwambia unahitajika utoe hela ya ulinzi, ukasema huna. Sasa leo utakiona cha mtema kuni.
Yaani wenzako wanafanya kazi ya kupalamiwa huko. Sawa, wewe unapalamia kuta. Maana yake nini? Jump pumbavu wewe.
Tulia mshenzi.
Alafu sikia, sitaki na hasira na wewe. Mtu mmoja tukuchape na Mtaniua.
Tulia.
Takuwa nini?
Bigi, huyu tumbebe tumpeleke kwa mwenyekiti. Huko ndo atapoenda kutoa hela za ulinzi na atatuambia anashirikiana na nani kufanya uwizi. Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Nakuja Kaziro. Mpora mpora Kaziro, mmoja kumuita mwana wa bantu, mtamuua. Sasa mnampiga kama mshuma baka. Ehe. Nini shida?
Mwenyekiti, bwana huyu ni jizi. Tena jizi ambalo limeshindikana. Lakini mwenyekiti, ambacho kinaniuma zaidi, vitu ambavyo anaiba havina msingi. Ameiba koti, ameiba sufuria, vinamsaidia nini?
Hebu nyamaza kwanza. Na wewe unadhibitisha hicho alichokisema huyu?
Naomba unisikilize vizuri mwenyekiti. Naongea nikiwa na jazba. Sio kama unanielewa. Huyu mshenzi mjinga huyu. Mimi haiwezekani nikawa naacha shuka, naacha watoto zangu ndani, namuacha mke wangu, naenda kung'atwa na mbu, napigwa na baridi kisa huyu mjinga. Ndo mbishi kulipa hela yetu ya ulinzi. Nimemfuata mara mwisho, kaniambia kesho, nikamfuata tena kesho. Mara mwisho nimemfuata ananiambia, "Oh, mimi maisha yangu sijui magumu. Mimi nifanyaje?" Eh?
Sasa na wewe mbona unakuwa mshuma hivyo? Hebu nakupa nafasi ya kujitetea hata dakika moja, niambie haraka haraka.
Ni kweli mwenyekiti, mimi mwizi. Mambo yangu ni magumu sana. Ndio maana naiba. Na kweli alipita juzi kunidai hela ya sungusungu. Nilimwambia mambo yangu magumu nitampa nikipata.
Wewe unakuwa mshuma njara, eh?
Huu ni ushuma njara, ni uwizi ambao unakuwa unaenda kuiba wakati wa ujara. Unaenda kuiba masufuria, hauna vitu vingine vya kuiba vya akili vya magezi. Unakuwa ni shuma kiasi hiki Kaziro. Yaani kile kibaka ni kutereki, unatakiwa kupiga kuue Kaziro. Kwani unakuwa hivyo? Sasa Kaziro, nilichokuwa nawaza, kwa sababu huyu ameiba na mimi kama mwenyekiti natakiwa niamue kiwenyekiti Kaziro. Cha kufanya hii kesi nitaiamua kesho asubuhi. Sasa huyu anatakiwa alale hapa, wewe tutalala wote hapa nyumbani, kwa sababu leo hata hivyo niko peke yangu. Mgore ameondoka, mke wangu hayupo. Kwa hiyo basi huyu atalala tu, msijali vijana, eh. Nyie nendeni, niacheni na huyu.
Mwenyekiti, ila hamna shida, tunakuachia. Na kuhusu sufuria na hizi koti tunaziacha. Sawa.
Kama ni hivyo sawa mwenyekiti, wewe basi baki naye, utajua namaliza maliza vipi. Sisi hata twende.
Haya, wewe njoo ndani.
Nani? Bora tuende wote. Tunaenda kulinda wote. Tena hata ikiwezekana wiki. Usinilipe hata chochote.
Watakupiga au watakuua Kaziro?
Mimi silali huyu. Mwenyekiti, silali. Twendeni.
Animaya ntino sigara kireki. Nilijua tabari.
Hivi unafikiri huyo mtoto akishazaliwa alafu akawa anafanana na mimi kila kitu, kaka atanichukuliaje?
Kwani kuna ubaya gani akifanana na babake mdogo?
Wewe unaona ni kawaida hii, lakini sio kawaida. Hatunielewa kabisa. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona ni heri huu karibu tukaupunguza. Ukachukua njia yako, mimi nikachukua njia yangu.
Naanzaje kukaa mbali na wewe ikiwa wewe ndio mwenye hichi kiumbe?
Ni kwa sababu ya usalama wetu. Ndio maana nataka umbali baina yangu mimi na wewe. Kwa sababu hata ukija kujifungua hataweza kudoubt. Lakini kwa huu karibu ukija kujifungua mtoto akafanana na mimi, lazima atakuwa na mashaka.
Hata nikisema nikae mbali na wewe au nikae karibu na wewe, kama ilipangwa kufanana naye utafanana naye tu, kwa hiyo itabadilisha chochote.
Amani maisha ninayopita mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe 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 mwenyewe.
Mwanangu, nimekuita hapa kukwambia kwa maisha mnayoishi na mwenzio sasa hivi mimi hayanifurahishi. Inabidi ujikaze kidogo. Hata kama ni mimba yako ya kwanza, lakini isiwe kero kwa mwenzio au kwako wewe. Najua unapitia changamoto, lakini inabidi mjikaze. Sio kila siku majirani wasikie nyie tu mnagombana. Si umeelewa? Inabidi ujikaze mwanangu. Sipendi hayo mambo. Jikaze hata kidogo. Usimfanye mwenzio akakosa hata raha ya kurudi nyumbani. Kipindi hicho ulichokuwa nacho inabidi uwe karibu na mwenzio, sio uwe mbali na mwenzio. Ili ajue unapopata tatizo anakusaidiaje. Lakini sasa wewe ndio unakuwa kero. Kweli mamangu, usimfanye mwenzio akakosa raha au akachukia ujio wa huyo mtoto. Nadhani umenielewa. Sitapenda nisikie tena hicho kinachoendelea huko kwenye nyumba yenu.
Sawa mama, nimekuelewa na kuahidi haitojirudia.
Sawa.
Lo, baba kijacho. Lo, lo, lo.
Aya, nataka uniambie kilichokufanya utoe miguu yako hii kwenda kwa mamako mzazi na kumwambia mimi na kunyanyasa wewe ni kipi?
Mke wangu, mimi sijatoka hapa kwenda kwa mama. Na kama kawaida nikitoka hapa kwenda kwa mama ni lazima nikupe taarifa.
Ehe, amejuaje?
Yanayoendelea hapa yote anayajua. Na ameniita amesema umeenda kumwambia kwamba mimi nakutesa. Kwani mimi nakutesa mimi napenda? Si mwanao mwenyewe ndo anataka hivyo? Eh? Ah, nipe talaka yangu niondoke sasa, mradi uwe huru. Nipe niondoke. Hivyo mwanao una akili kweli wewe?
Binti yangu, tatizo nini mama? Mbona tulishaongea mimi na wewe eh? Amekukwaza tena? Hebu jikaze kidogo, najua unapitia magumu kutokana na hali yako, lakini hasira za kila siku hazikupendezi, unaweza ukaleta mapresha bure. Sawa mamangu? Alafu mfikirie na wewe mtoto wako, kwa sababu anasikia kila kitu, ataona ujio wake ndio unaleta matatizo ndani ya nyumba. Umenielewa? Sijui. Jikaze japo kidogo, najua unapitia magumu, hiyo hali ni ngumu kuivumilia, ukichangia na wewe ndio uzazi wako wa kwanza, lakini inabidi ujikaze kidogo, mtamtia unyonge huyo mtoto sasa. Alafu kingine, magomvi ya kila siku yanaziba riziki ndani ya nyumba. Umeelewa? Naomba maji pale. Haya, mnaendeleaje babangu?
Salama mama. Karibu sana.
We Chad, safari ya wapi? Mbona kama unanyata?
Mama mama, mimi nimekaa nimefikiria, nikaona kwamba kwa umri wangu niliofikia na maisha ambayo naishi sasa hivi sio sawa. Kwa hiyo nikaona bora nitoke hapo nyumbani niende nikapambane nikatafute pesa yangu mwenyewe, kwa sababu kila siku wewe unanihudumia mimi kuvaa, kula na maisha yangu yote yanaongozwa na wewe. Kwa hiyo imefikia wakati sasa na mimi ni kujitafutia mwenyewe, ili mradi hata wewe mwenyewe uwe proud na mwanao.
Sasa hiyo maisha yanaenda kutafutwa bila ya kuaga kwa kutoroka.
Nilitaka nikusurprise. Nitaka nikienda huko sasa nikishajipata nirudi hapa nikiwa na mafanikio kama surprise. Nilifikiri labda ni wazo zuri.
Hivyo mtoto una akili gani? Unahisi ukitoroka mimi nitakuwa na amani huku nyumbani? Unaondokaje bila mzazi wako kujua wapi unakoenda? Au unataka niwe nahangaika tu kukutafuta wewe?
Hapo kweli nimekosea mama. Naomba unisamehe.
Sasa wenzio wakienda kutafuta maisha wanawaaga wazazi wao ili mzazi wako akupe baraka. Huko unakwenda kutafuta maisha bila baraka zangu utafanikiwa? Haya, mimi nakutakia kila la heri. Kama pale unaenda kutafuta maisha, basi Mwenyezi Mungu atakusimamia kafanikiwe. Kuhusu muziki vipi?
Kuhusu muziki bwana, mimi naona kama vile bado nisubiri kwanza, kwa sababu sasa hivi mafanikio ninayopata ni kupewa tu hongera. Sipati pesa, sipati show, sipati chochote. Lakini naamini nikienda nikapambana nikapata hela, nikawekeza kwenye muziki, basi nitatoboa tu. Kuliko sasa hivi mafanikio makubwa ni hongera tu, unajua makofi basi. Mimi nikishapata hela lazima nitafanikiwa kwenye muziki wangu.
Haya, Mungu akutangulie.
Asante mama.
Ufike salama.
Sitokuangusha.
Umeona bwana mchumba, mimi ninachotaka ni kubadilisha maisha yako eh? Nikiri hapa inabidi tuniseme ukweli, kwa sababu ukitaka kitu inabidi uzungumze ukweli kwa sababu uongo ni neno dogo, lakini ukiongopa unapata dhambi. Duli hana ukimwi, lakini kiuhalisia na hisia mtu akiwa anapenda wanawake wengi, mwanamke huyu anamtaka, mwanamke huyu anamtaka, huyo mtu kupata ukimwi ni rahisi. Alafu mimi sitopenda mdada mzuri kama wewe ukapata ukimwi, na hata kama ikikosekana ukimwi utapata gonolea. Mdada kama wewe mzuri ukapata gonolea, dhambi. Kwa ndo maana nikakukinga kukwambia kwamba achana naye, sio mwanaume sahihi. Siwezi kukwambia achana naye, lakini natumia action, yani vitendo, ili ugundue kwamba yule sio mwanaume sahihi.
Sasa kama ni mtu wa wanawake wengi na hawezi kuzungumza, au wanawake kawapateje?
Si mimi ndo nampa njia, kwa sababu mimi nimezaliwa na kitabu cha kuweza kuzungumza na mtu akanielewa, hususan mwanamke. Mimi nikizungumza na mwanamke ananielewa. Hiyo karma ninayo, nashukuru. Sina pesa tu, lakini karma ya kuzungumza na mwanamke akanielewa ninayo. Kwa hiyo hiyo karma siitumii mimi, nampa Duli aitumie. Mimi sio mtu wa wanawake. Kwa hiyo hiki ambacho ninacho nampa Duli anakitumia.
Yule Duli anapenda wanawake. Ni mtu wa wanawake, ila kuzungumza tantalila hawezi. Kwa hiyo kitu hicho na kumwambukiza yeye anafanikiwa. Nikubalie mchumba.
Au naona nitaka.
Sasa mama wewe uelewi tu hata tunachozungumza kama mimi nakutaka. Yaani nakutaka na kuhitaji kila kitu.
Ah, kwa hiyo unamtaka mama mtu kumbe.
Mama yako mtu nani hapa? Unamuelewa huyu? Unamuelewa huyu?
We koma. Mpenzi wangu yule pale.
Ana ukimwi yule.
Mimi mwenyewe daktari, kwa hiyo nitautibu.
Tuondoke. Habari.
Nimefeli.
Aisha, unajua kuna muda mtu inabidi ufanye maamuzi magumu. Inabidi ufanye maamuzi ambayo ni ya kujenga na sio kubomoa. Mimi nimekaa nimefikiria. Nimeona kabisa nikisubiri mpaka mtoto azaliwe, atakutana na baba ambaye sio baba bora. Atakutana na baba ambaye hawezi kumhudumia mwanae. Kwa hiyo nimeona njia sahihi ni kwenda kumtafutia huyo mtoto. Niondoke hapa, niende huko nikapambane kama mwanaume. Ili nikirudi niwe na guts za kujiita baba. Lakini sasa hivi sidhani kama na deserve kuwa na mtoto.
Yaani usiende kupambana siku zote hizo wala kwenda kutafuta siku zote. Umeona mimi nimefikia hatua hii ndio ndio ukatafute si ukapambane. Hiyo hata haiwezekani. Naomba tu ukae hapa tuvumiliane, mzigo ni ushushe tukiwa wote, kwa sababu wewe ndio baba. Si umenielewa?
Sasa Aisha, unajua kuna vitu vingine havitaki ubishi. Kuna vitu vingine ambavyo vinataka nawe pia ufikirie kwa umakini, yaani utumie akili. Haya, nikiendelea kubaki hapa, uone kama ni hatari kwako, kwangu na kwa mtoto pia. Hivi uone kwamba itakuwa rahisi kakangu mimi kujua kwamba hii mimba ni ya kwangu? Kwa sababu muda wote nipo hapa na wewe utashindwa kuficha hisia zako. Lazima tu atajua. Kwa acha mimi niende mbali, ili likitokea jambo lolote basi likute mimi nikiwa mbali na nikiwa najitafuta. Hata nikiwa mbali baba akuelewe mimba yupo, kwa sababu mpaka muda huu kakangu anaamini kwamba mimba ni ya kwake, japokuwa sio ya kwake. Kwa mimi naamini ataihudumia tu hiyo.
Unaongea kirahisi rahisi tu. Ungekuwa ungeweza. Wewe nishakwambia hivyo, kama unataka kuondoka tuondoke wote. Si umenielewa? Lakini mimi hapa sibaki peke yangu. Na wala usiniache peke yangu. Unataka kubaki tubaki wote, unataka kuondoka twende wote. Si umenielewa?
Unajua kwamba kuna vitu vingine vitaki ubishi. Kuna vitu vingine vya kutumia tu akili kuamua basi. Sio tubishane bishane kama watoto wadogo. Mimi naenda. Na kitakachotokea huko nyuma utakuwa utanipa taarifa. Wewe mtunze mwana.
Yaani wewe bwana, shida yako unazingua. Na siku itabidi tukue, sisi tushakuwa watu wazima. Mwanamke wangu mimi abaki kuwa wangu, wa kwako abaki kuwa wako. Lakini shida yako unakuja unaniharibia.
Huu mji, halafu mji una watu, halafu watu wenyewe wako wachache. Katika hao wachache, mimi ni miongoni mwa hao wachache. Wewe mimi nakuelekeza namna ya kumtongoza mwanamke. Anajaa kwenye mfumo kupitia mifumo yangu mimi. Alafu mbaya zaidi, baada wewe kuelekezwa unavimba. Yaani unanivimbia. Sasa mimi unanivimbia na kuachaje? Unataka mimi ninyamaze? Sasa ndo pale ambaye kakuelekeza namna ya kupata mwanamke anakuonyesha kwamba namna ya kukosa mwanamke ipoje. Ndo kile nilichokifanya. Yaani pale yenyewe nimekufanyia kidogo ile kukupa ukimwi. Mimi ningekupa ugonjwa au ukimwi unasubiri.
Yaani nikwambie kitu kimoja, mimi sio kwamba nimevimba. Sawa, nimekubali wewe mwalimu wangu, lakini njia zako ulizonipa mimi nimefanya zile zile. Cha kushangaza mtoto ule pale nimeopoa. Kengele mtoto lina bonge la shepu. Oh, nilifaidi. Siku ile nilifaidi, siku ya pili kaja kuniharibia. Oh, ana ukimwi, ukimwi ulinipa wewe.
Wewe utajua wewe ukimwi nimekupa mimi, sijakupa mimi, mimi ninachojua wewe una ukimwi kupitia mazingira yale. Lakini kama ungekuwa na heshima, ungekuwa unaniheshimu mwalimu wako niliyekuelekeza vitu, Niliyekuelekeza njia, niliyekuelekeza namna nzuri ya kuonekana mwanaume mbele ya wanawake, mimi na wewe tungekuwa tunaenda sawa. Na ndivyo ilivyo vijana wa siku hizi wengi, mkifanikiwa mnasahau mlipotoka. Sasa kitendo cha wewe kusahau ulipotoka, ndipo pale palipotoka panakuonyesha palipotoka palikuwaje. Ndio maana nikafanya vile, kwa sababu wewe mwenyewe umenifanyia makosa. Wewe unagombana na Mzalamu katika mji wake, wewe unategemea nini?
Haya, pale si umeniharibia, ila kwa swaga zako zile zile nenda ukamata goma lingine na zuri zaidi ya lile. Lile si jeusi, sasa hivi nachukua jeupe, alafu naoa. Sasa kwenye ndoa yangu wewe muandazi.
Nataka nikuonyeshe kwa sababu nahisi mwili wangu unahitaji faraja, inahitaji mwanamke. Na kwa sababu mimi ndo mwenye mji, ila wacha nivimbe. Ngoja niende kwa mchumba.
Bwana wewe, hapo mwenyewe unavimba kama chura.
Mimi kuvimba muhimu. Kwanza mimi ndo mwenye mji wa Dar es Salaam, kwa hiyo kuvimba katika mji wangu sio shida. Mimi nakutana na watoto wazuri, wachumba wazuri. Mimi ndo mwalimu wa maneno, kuzungumza na kuelewa. Wewe endelea kubunga bunga hapo, kula upepo. Watu wanakula mademo, wanakula upepo. Mtu wenyewe anaonekana kabisa hata Christmas moja hajamaliza. Gari halijafika stendi. Kwa hiyo ula ula msamba mbelenya lawama mafuta taa.
Ah, unanitisha. Haya, ngoja uone sasa mwaka unaofanya matusi. Mimi nina lazi.
Aisha binti yangu, umenikwaza sana na nimeumia sana. Kwa nini usiseme muda wote kama ujauzito sio mumeo? Familia moja. Wewe uliona wapi haya mambo? Unataka wao wasiuguzane, wasisaidiane? Kwa nini umefanya hivyo? Alafu mbaya zaidi ukaendelea kunyamaza siku zote, mwenzio anapambana na wewe akijua yeye ndo baba huyo mtoto. Kiukweli umekosea sana.
Alinikataza nisiseme.
Kuona ukaona bora unyamaze. Ungemwambia ukweli ili akajua. Wewe ni mwanamke, ili wewe ulifanye. Haujisikii vibaya? Babangu, mimi sina cha kusema katika hili. Maamuzi yote unayo wewe mwenyewe. Ila nakuomba sana mwanangu, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Usilete shida, usitumie hasira sana, yakatokea mambo mengine au ukaishia pabaya. Na mimi naona mpaka sasa hivi jua Aisha abaki hapa. Hata hicho kiumbe alichokibeba kinatuhusu sisi sote. Ni damu yetu na ni mjukuu wangu pia, siwezi kumtupa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ni kweli itabidi abaki hapa, nisije nikaondoka naye nikafanya maamuzi mabaya ambapo baadaye nikaja nikayajutia, kwa sababu mimi pia ni binadamu, naumia.
Najua unaumia sana, lakini mwisho wa siku kila kitu kilichotokea ndicho kimetokea. Inabidi ukubaliane na ukweli. Jitahidi uvumilie. Uwe ni mwanamume. Aisha, sio kila mwanamume anaweza kukubali hiki kitu ambacho umekifanya. Kwanza kitendo cha kufika hapa ukiwa mzima, mimi namshukuru sana mwanangu. Saizi ningepata matokeo mengine. Yaani ujifunze kutokana na hili, sio kwa hawa, hata huko unapoenda. Jitahidi sana kuwa mwanamke mwenye misimamo, mwanamke mwenye ustaarabu. Nilikupenda sana binti yangu, lakini bado nakupenda pia.
Lizonga, yaani kunitoa hapa tena kwenda kufanya kazi ya sungusungu mitaani sihitaji. Yaani namaanisha kwamba sitaki kwenda kokote, nimegaili hiyo kazi. Ni kazi gani hiyo? Kazi haina maslahi hata kidogo. Yaani watu napitia watu wabishi wagumu. Sitaki.
Bigi, nisikilize. Alafu usitumie akili tu kunisikiliza. Tumia masikio yako, tumia akili yako, tumia na ubongo kwa hiki ninachoongea. Bigi, tunaachaje kazi? Eh? Yaani tunaacha vipi kazi? Alafu nisikilize Bigi. Ujue hela za watu tushakula.
Kwa hiyo inabidi tufanye kazi. Sungusungu sio kazi ya kuiacha, kazi yenye faida. Sasa unaiachaje tu from nowhere? Oh, mimi sitaki kazi. Hivi hata wale ambao washatoa hela zao wanatuelewa vipi sasa? Eh? Kuna watu wametoa hela, kuna watu hawajatoa hela. Sasa wale ambao wametoa hela, sisi tunafikiria sio tunaona kama wezi. Swala la kuacha kazi hapa hakuna. Inabidi tufanye kazi.
Bizonga, yani katika biashara unajua kuna hasara na faida. Sasa wao waliotoa hela kama ukija kwa mpata hasara tu. Na sio kunitoa hapa mimi sasa kwenda kufanya kazi. Siwezi kwenda, yani sitaki. Sitaki.
Bigi, nielewe, nisikilize vizuri kabisa. Mimi ndo nilikutafutia kazi. Alafu wewe unataka niache kazi. Hivi unajua kuna ugumu gani kupata kazi? Bigi, nisikilize kitu kimoja. Ukiona nimeacha kazi, basi jua kabisa ushanitafutia kazi. Ila endapo sitopata kazi, basi mimi nitakuwa na kazi na wewe. Hiyo hela nilokupa mwanzo uliona tamu. Alafu sasa hivi unasemaje unaacha kazi? Bwana nisikilize. Hiyo kazi tutafanya mpaka ile za watu ziishi. Alafu kitu ambacho kijui, ile hela tuliochukua ni ya miezi miwili. Tumeshafanya kazi mwezi mmoja. Kwa hiyo tunadaiwa mwezi huu mmoja. Tumalize kazi ndio tuambie watu hatutaki kazi.
Yao unataka kuniambia kwamba ile hela ambayo umenipa mimi ni miezi miwili? Ndugu yangu, hivi mbona kwa unakuwa mtata mtata sana? Yaani pesa shilingi 60,000 na mwezi, miezi miwili ni 120,000, unakuja kunipa 15,000 unaambia miezi miwili. Na kuheshimu, naomba tuheshimiane. Heshima ifuate mkondo wake. Sawa. Kama umekula pesa ya watu, maliza mwenyewe tatizo hili. Lakini kuniambia mimi niende huko, siwezi. Kwa sababu ndugu yangu, wewe mwenyewe shahidi, kazi za usiku. Huu mwili wote huu, wewe mwenyewe ulikuwa shahidi, nimekimbia. Tena nimekimbia kweli, nafukuzwa. Kuna mtu tulikuwa tunamkimbiza kule. Tumemkimbiza mpaka nikatena suruali. Unaona? Kisa afu we sitaki bwana. Usiniambie habari chochote kile. Sitaki.
Sasa iwe I au A, kazi tutafanya. Naondoka Bigi. Baadaye nakupitia tunaingia mzigoni kama kawa.
Alafu sikia, tabia kuniambia utanipitia sihitaji. Wewe niambie nitakuja kukuchukua. Sio kunipitia. Wewe unaweza kunipitia mimi?
Basi sawa, haina shida. Baadaye nitakuja kukuchukua.
Ah, kazi za sungusungu hizi jamani. Sijui nani alianzisha kazi hizi.
Mimi ndo naenda.
Bado unanipenda mimi? Najua ni ngumu kunijibu, lakini tambua ninakupenda sana. Na haiwezi ikabadilika kurudi kama zamani. Wewe nenda, kesho nitakuletea taraka zako.